Hawana uwezo wa kuhoji au kudadisi kwa nini tuko hapa na tunatakiwa kufanya nini. Hawana uwezo huo. Hili ndio tatizo kubwa ambalo mimi kama T.R.Msigwa ninaliona, na ni lazima tukutane na changamoto, na moja ya changamoto tunakutana nayo ni mgongano wa kimtazamo. Leo nilikuwa nampima dada mmoja, ni mzungumzaji wangu, kaja kunitembelea, akasema, T.R.Msigwa, nimekuja na kipimo, nataka tupime. Tukamwambia karibu. Akaweka kipimo chake, nika rekodi. Kwamba mimi na rekodi hivi vitu kwa sababu kuu nyingi tu. Sababu ya kwanza, kutatua migogoro inayoweza kujitokeza baadaye. Ndio sababu ya kwanza. Ndio maana na rekodi kila ninachokiona, ili kesho au kesho kutwa itakapoandaliwa fitina yoyote, ili niwe na cha kuonesha. Na hili lilitokea katika kisiwa cha Zanzibar. Niliwahi kutoa historia namna gani wakubwa wale waliandaa fitina ile. Na waliandaa fitina sio kama T.R.Msigwa hawasaidii watu, la, kwa nini anafanya hivi? Kwa nini yuko hivi? Huo ndio sifa wa binadamu. Binadamu haoni raha kuona mwenzake amefanikiwa. Anaona raha kuona mwenzake anapotea au anaangamia. Kwake ni furaha kubwa sana. Hawezi kuona ndoto ya mwenzake inatimia, kwake ni huzuni mkubwa. Atafurahi zaidi akiona ndoto ya mwenzake inapotea na yake ikipanda juu zaidi. Kwa hiyo ubinafsi ndio tatizo kubwa linalokabili bara la Afrika. Sasa dada yule aliyokuja na vipimo vyake viwili, nikamuuliza kipimo tarehe yake au muda wake wa kuharibika ukoje? Akataja. Maji muda wake wa kuharibika ukoje? Akataja. Boksi akataja. Sasa nikamuuliza swali dogo sana. Kwa akili ya kawaida, kama kitu kiko ndani ya boksi moja kina aina tatu ya muda wa kuharibika, tunakiamini vipi? Nikaona nimsaidie zaidi, nikamwambia ona tofauti ya kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa, ona tofauti ya kitu ambacho kiko tofauti tofauti. Na kubwa zaidi, wakati na rekodi ile kipindi kile kipimo, nikamuonesha, unaona tofauti ya hichi kipimo. Tofauti ya kwanza ambayo mimi kama T.R.Msigwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo. Kwanza, dawa ile kazi yake ni yani lugha nyepesi ni kuambatana na damu yenye tatizo. Kwa lugha nyepesi, kuambatana. Kuambatana maana yake nini? Kama damu yako ina tatizo, ikikutana na tatizo lilokuwa pale na ile dawa inashabihiana tatizo lile, itakamatana kwa mujibu wa tafiti za kimagharibi, si za T.R.Msigwa. Ikikamatana inachora mstari pale mmoja. Ndiyo kazi ya kipimo hicho. Na ukigundulika kuwa wewe una mstari ule wa kwanza, daktari au kadhalika, au wewe mwenyewe kama una upeo huo, tayari utahukumiwa kwa mujibu wa kipimo kile kuwa wewe ni positive. Kama ni positive, tafsiri yake kwa maamuzi ya Tanzania unatakiwa uanze kutumia dawa. Kwa kuwa wewe ni positive, unatakiwa uanze kutumia dawa. Sasa ukitizama nguvu ya dawa ya 4A9, ukitizama nguvu ya kirutubisho vikishirikiana pamoja na kuifanya damu iwe imara, maana ikiwa imara manake inachemka sawa sawa. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake lile wingu lililokuwa ndani ya damu halitoonekana kwenye kipimo hichi. Na kama halitoonekana, tafsiri yake mtu huyu sio positive, Hawezi kuanzishiwa kula dawa